Mount Kenya members of parliament affiliated to President William Ruto have come out strongly to defend their political stance, saying their continued presence in government is driven by a commitment to fulfill promises made during the campaign period. They emphasize their actions should not be viewed as betrayal of the region, but rather as a strategic position to deliver meaningful development. This comes amid growing criticism from opposition leaders who accuse the lawmakers of abandoning Mount Kenya's interests in favor of loyalty to President William Ruto. NTV's Margaret Kimathi has the details.
4 days after anti-government leaders held a rally in Wamunyoro and unveiled a plan to unseat President William Ruto in the 2027 elections, pro-Ruto members of parliament descended on Mathira in a spirited effort to reinforce grassroots support for the Kenya Kwanza administration. Led by National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah, the leaders dismissed the opposition renewed political campaign, accusing them of prioritizing politics at the expense of development.
We want to focus na kazi ya mwananchi. And let me dare say that the greatest betrayal, sababu saa ingine nasikia hawa wabunge wakitukana wanaitwa wasaliti, hata mimi naitwa hivyo, lakini ule usaliti mkubwa kabisa tunaweza fanya ni kuacha ajenda ya kazi ya mwananchi, twende tukatafutie tumbo zetu, kana tiguo.
Speaking during the Mathira Bottom-Up Empowerment Day at Gaturiri Primary School in Nyeri County, the leaders dismissed accusations of betrayal as baseless and politically motivated. The area member of parliament, Eric Wamumbi, said that the only way Mount Kenya would benefit was by working with the government. He says it would be illogical and politically reckless to abandon a government they voted for.
Kwa sababu mlinichagua niwaongoze na nitengeneze Mathira yetu. Nikaamua kukaa ndani ya serikali, niungane na rais wetu William Samoei Ruto na naibu wake Kithure Kindiki, sababu wananisaidia tujenge barabara ya hii Mathira.
Sisi hatutaki siasa wakati huu. Tumesema kazi kwanza, siasa baadaye.
The leaders addressed what they termed as a dangerous narrative being pushed by opposition aligned leaders who are attempting to incite the Mount Kenya region against President Ruto's administration.
Ile kitu imetuharibu kama taifa la Kenya ni kitu inaitwa ukabila. Ukabila itatupoteza, na ukabila ni kitu ya ujinga, na especially watu wa mlima. Mimi nataka niwaongeleshe na mnisikie kwa umakini. Alafu mtu anakuambia ati tujitenge kama watu wa mlima. Nyinyi watu wa mlima, kwanza constituency yenu inaitwa Kenya, kwa sababu mko kila mahali kwa taifa la Kenya.
Mambo ya SHA ikianza, kelele ilikuwa mingi. Shida hii watu wenye wanakuanga critic, wana criticize ikikuwa mzuri wananyamaza. Waliongelea fertilizer sijui nini, wakati fertilizer mahindi iliiva na chai wakasema waongelelei.
The scramble for Mount Kenya region intensifies, with both the opposition and the government vying for support ahead of the 2027 elections. Margaret Kimathi, NTV in Nyeri County.